Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Samia oye! Mchengerwa oye! Bwana, makofi mengi na vigelegele.
Asante TAMISEMI. Asante TAMISEMI.
Niwaombe sana wananchi, ninyi wananchi mnajua tulipotoka, ninyi wananchi wa Mohoro na wananchi wa Rufiji mnajua tulikotoka, hali zetu mnajua zilivyo. Tutumie nafasi hii kuhakikisha kwamba sote tunakuwa walinzi wa mali ambazo mkandarasi ataweka hapa. Hali zetu ni duni, maisha yetu ni duni, mnajua vizuri sana. Sasa tusiuhujumu mradi huu, tusiuhujumu hata kidogo, ili mradi huu uweze kukamilika kwa wakati. Lakini pili, tujihusishe na ajira zinazotolewa na mkandarasi ili kujipatia kipato. Niwaagize TARURA kuhakikisha zile kazi za kawaida mkandarasi hapa asibebe watu, atumie wananchi wa hapa hapa Mohoro. Zile kazi za kawaida ambazo wananchi wetu wanaweza kufanya, mkandarasi ahakikishe anatumia wananchi wa hapa hapa Mohoro, isipokuwa wale wataalamu tu ambao atakuja nao. Nadhani nimeeleweka vizuri. Nikuombe mkuu wa mkoa hili mlisimamie hasa, ili wananchi wetu wa Mohoro waweze kupata ajira. Sehemu kubwa ya fedha hii milioni 11 ibaki hapa hapa Mohoro. Na tatu, kutoa taarifa yoyote ya wizi au hujuma utakayosikia au kuona kwa wahusika au viongozi wa vijiji na mitaa, wilaya pamoja na polisi. Nimuombe kila mwananchi awe ni mlinzi, kila mwananchi awe wa kwanza kutoa taarifa iwapo atasikia kuna hujuma zozote za wizi. Toeni taarifa. Ndugu zangu, Rufiji itajengwa na ninyi wana Rufiji kwa kusaidiana na serikali. Hakuna mwingine atakayekuja kuijenga hii Rufiji. Niwaombe sana, sisi tuwe wa kwanza kutoa taarifa. Yeyote atakayejihusisha na wizi wa vifaa, niwaombe wananchi, toeni taarifa ili tuweze kushughulika na yeyote ambaye anataka kutuvuta shati, kuturudisha nyuma Rufiji. Nadhani nimeeleweka vizuri. Ninyi ni mashuhuda, tumepoteza watu wangapi hapa kwenye daraja hili? Wengi. Sasa niwaombe muwe wa kwanza kuhakikisha ulinzi wa daraja hili mnaufanya kwa pamoja. Lakini niwaombe pia tupishe ujenzi wa daraja hili kwa manufaa ya walio wengi. Asiwepo Mrufiji kuzuia ujenzi wa daraja hili. Bahati hairudi mara mbili. Mheshimiwa Rais ametoa fedha hizi, mkianza kuvutana atazihamisha fedha atapeleka kwingine. Na ninyi hali yetu mnaijua, hali yetu mnaijua. Tunayafanya haya ili kuleta mapinduzi ya kifikra, mapinduzi ya maendeleo kwa wananchi wa Rufiji. Kwa hiyo niwaombe sana, asitokee yeyote kati yetu kuturudisha nyuma, na nikuombe mkuu wa mkoa ulisimamie hili.
Asante TAMISEMI. Asante TAMISEMI. Bado twende moja kwa moja.